Hii ni Maganga TV. Inua mkono wako. Hii ni tattoo. Ama ni nini?
Yes, hii ni tattoo.
Ni tattoo.
Ni tattoo.
Maana yake nini?
Hii tattoo nimechora mawingu.
Kwa nini mawingu?
Mawingu na nyota. Nilitamani sana kuchora tattoo. Ila hii tattoo naochora mimi mwenyewe imenivutia. So kutokana na hii tattoo baadhi na vitu vinanikumbusha mbali sana.
Kama vipi mawingu na nyota vinakukumbusha wapi?
Waswahili au wahenga wanakuambia asofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Alafu kitizama ulimwengu so ni dunia, ulimwengu ni binadamu. So nikaamua kuchora hii tattoo kutokana na ulimwengu si dunia au vipi? Ndo nikaamua kuchora hii tattoo kwa
Mbingu na nyota. Mbingu na nyota.
Mbingu na nyota. Yeah.
Kwa kweli ukiona mbingu na nyota katika mwili wako unajisikiaje?
Mwanzo nilikuwa najisikia vizuri, ila kwa sasa hivi kutokana na mamangu ananipiga kelele, wewe ni mtoto wa Kiislamu, nilijaribu sana mwanangu kufunza maadili ya Kiislamu, ila baadaye ukaona bora ufuate marafiki wabaya kuliko kunisikiliza mimi mamako ambao nimekuzaa.
Umepaka mwaka gani? Mwaka gani umechora hii?
Hii tattoo nimechora mwaka jana. Hii tattoo nilichora mwaka jana, ambao mwaka jana wenyewe nilivyoenda kwa bibi yangu ambaye ni ule pale.
Kwa ulichora ukiwa na miaka 15.
Yes.
Starehe yako ni nini?
So mimi starehe yangu mwanzo ilikuwa bangi. Ila kule Kibiti wakawa wanazusha kama mimi nakunywa pombe.
Kwani hunywi pombe?
Mimi pombe sinywi.
Zungumza ukweli.
Pombe.
Be honest. Unaniambia mimi hapa. Niambie kitu gani vitu gani unavyotumia kama stimu ya kwako wewe. Kuwa mkweli.
So pombe nilikuwa situmii mwanzo kipindi kile nahamia pale Kibiti. Ila baadaye siku nikaja nikakumbwa na stress mwenyewe, nikaanza kunywa pombe. Kaa na kunywa pombe na kunywa pombe, ika ile pombe nikaendelea nikaendelea, ila baadaye nadhani Zulkifli unamfahamu. Zulkifli akaja akaniweka chini akanambia, Muna, wewe ni mtoto wa kike na isitoshe wewe ni mzuri. Sasa mapombe unakunywa makali, hauoni kama baadaye itakuja kuletea madhara? Nikamwambia madhara kama yapi? Akanambia la kwanza, wewe ni mtoto mdogo, alafu mapombe makali unaokunywa baadaye itakuja kuletea hasa, hutokuja kuzaa kwa maisha yako na utakuja kujuta kwa nini niliyafanya yale, sikujua tangu mapema. So mimi nikaamua kutokana na yule ni rafiki yangu Zulkifli, na pale Kibiti wote walikuwa wanafahamu, nikaamua kuacha pombe. Ndo nikaa mimi nikikutana na yeye tunakaa tunavuta bangi, tunapiga story na nini na nini, maisha kana.
Muna, kuhusiana na mavazi yako, mimi nimezoea kukuona unavaa suruali. Utabisha hilo? Na unasema?
Sibishi wala sikatai. Sibishi wala sikatai, kutokana na kipindi kile nilikuwa najifanya chizi chizi, ila uhalisia wangu mimi niko hivi yani. So niko vile vile nikopo mitaa kama ile kule Kibiti huwa navaa yale mavazi, ila nikopo nyumbani kutokana na huu mtaa mimi naheshimika na nafahamika, siwezi kuvaa yale mavazi, navaa nguo za kike.
Kuna watu wa jinsia yako ambao watu wanaovaa nguo za aina ile, nguo za kiume wakiwa wao ni wanawake, lakini kukaa na wanaume kuna jina wanaitwa. Wewe ushawahi kupewa jina lolote ambalo linafanana na hilo?
Yeah.
Walikuwa wanakuita nani?
Walikuwa Kibiti wananiita tomboy, ila mimi nilikuwa nakatalia. Naambia mimi ni mwanamke, kisa navaa suruali na shati mnaniita jina hilo. Mimi ni mwanamke na isitoshe nina malengo kuja kuolewa nikazaa. Sasa hayo hilo jina ambalo mnaniita mimi, wale ambao wanaopenda mambo ambao kuingiliana na wanawake wenzao, na isitoshe mimi sikuwahi kuingiliana na mwanamke mwenzangu hata siku moja, tangu dogo wangu mpaka nafika hivi kwa nishaanza kujielewa.
Style ile au lifestyle ile, mfumo ule wa maisha, nani alikupatia? Uliukopi kutoka kwa nani?
Ule mfumo ule Nakumbuka naanza kuzivaa nguo za kiume niko Dar, nilitoroka kuna kipindi nikaenda kwa bibi yangu. Bibi yangu akanipigia kelele sana, unamsumbua mamako na nini na nini. Huyu bibi yangu akananiambia unamsumbua mamako na nini na nini. Nikana kasirika, nikaja nikachukua uamuzi nikaondoka nyumbani, sikuchukua nguo zangu zaidi ya nguo yangu ya mwilini basi ya kike. Sasa hapo napokuwa naishi hawa watoto ni watoto Dar es Salaam, nafahamu wale watoto wanaolala nje Dar es Salaam wanaitwa mapanyarodi. So wale wakawa tukiwa kunikubali mimi kuishi na mimi kama ndugu yao, wakananipa zile nguo.
Umeshakaa na panyarodi?
Yes, nishakaa nao. So panyarodi yani
Sehemu gani? Sehemu gani umekaa nao?
Dar es Salaam, Kariakoo.
Dar es Salaam sehemu gani? Okay. Mlikuwa kama wangapi jumla yenu?
Da, kwa hesabu ni wengi, siwezi kuhesabu ni wengi, kwa sababu wanatoka mikoa tofauti tofauti. Wengine wanatoka mikoani, wazazi wao maisha magumu, wanawatuma nendeni mkatafute pesa.
Hebu tuelezee maisha yalikuwa yakoje wakati uko nao wale.
Wale wakati niko nao wale walikuwa muda wote hapo tunapokaa, ilikuwa muda wote maskari, kutokana na vile vikundi maskari walikuwa wanavitafuta. Ila siku hiyo waliingia maskari katika sisi wenzetu kama watano hivyo walikamatwa, ila sisi wengine tuliwahi kukimbia, tukachupa ukuta tukatoroka tukakimbia. So yale maisha sikuona maisha ambayo yako sahihi, kutokana na naonea huruma mpaka kesho watoto wapo. Nikienda Dar wananiambia Muna, afadhali wewe sasa hivi umebadilika, umerudi kwenu. Naambia mnaonaje na nyinyi mkafanya process mkarudi kwa wazazi wenu, kutokana na mtalala nje miaka mingapi mnafikiri?
Kuna tukio lolote ambalo lilimkuta mtu wako wa karibu, kwa maana ya rafiki yako au shoga yako ambaye umejuana naye katika kipindi hiki ambacho wewe hauko nyumbani, uko unapuyanga, lakini kuna tukio lolote liliwahi kumkuta wewe likakuumiza kwamba da fulani kakutwa na kitu fulani ambacho da najuta?
Yes.
Kipi?
Nilikuwa na shoga yangu mmoja, huyo alikuwa mlevi, mlevi mbwa. Yaani kwa namaanisha yani mlevi kupitiliza. So alikuwa anajiuza, ila ni mkubwa kwangu mimi kwa kisia kama miaka 22 mpaka 23. So alikuja wanaume, alikuja mwanamume mmoja akamchukua akamwambia naomba nini sex na yeye. So yule mwanamke akaambiwa sisi tutakupatia hela ambayo unaohitaji, yani yule mwanamume amemwambia. Kumbe wakati huo anamwambia maneno ameshampanga marafiki zake kama watatu hivi. So waende akampiga mande pamoja na huyo mwanamume ambaye anaenda kumchukua, wakawa wanne. Yule mwanamke hakujua kweli, kakubali, kenda. Mwisho wa siku unamkuta ni hivyo yani. Ameingiliwa nyuma, yani ameingiliwa kinyume na maumbile yani kiufupi. So baadaye anakuja kunihadisia kiufupi, niliumia na nikakasirika, sema sikuwa na jinsi kutokana na mimi mtoto wa kike. Laiti ningekuwa mtoto wa kiume ningeenda kufanya kivyovyote nikawapa adhabu wale wanaume ambao wanamfanyia hicho kitendo. Ila sasa mimi ni mtoto wa kike.
Na je, kwa hawa marafiki zako panyarodi, kuna tukio lolote ambalo unalikumbuka ambalo hutolisahau, tukio ambalo ni baya lilitokea?
Baada ya siku hiyo, baada ya sisi kutoroka tukakimbia, tukaja siku akaja maskari wamevaa nguo za kiraia pale. Sijui umenifahamu, yani hata wewe mwenyewe ukiwaona unajua mapanyarodi, kumbe ni maskari. Tumekaa pale, wale wanavuta bangi, katembezwa bangi. Sasa ile tunatembezwa bangi, mimi mwenyewe nikaja nikakamatwa na wale wenzangu wote tukakamatwa, tukapakiwa kwenye.